Simon Ndelwa, mfanyabiashara maarufu wa duniani wa mchele, ana zaidi ya miaka 30 kwenye zao la mchele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yangu Samia Suluhu Hassan alitupa heshima kubwa Mbeya kwa kumtambua mfanyabiashara huyu kwa namna alivyosaidia wakulima wadogo wadogo nyanda za juu kusini. Mama Rais, wakulima, nisikilize. Mheshimiwa Rais alikuagiza Rafa. Mheshimiwa Rafa, na wasaidie wakulima, wasaidie wanufaika. Kama umeona yeye anafanya kitu ambacho ni potential. Leo mimi nikienda Ubelgiji pale mji mkuu, sitaki jina langu. Sasa mimi ni yule wa mchele wa Mbeya.
Tunafanya yote haya tukimsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wabunge wa pande zote.
Mchele Mbeya.
Tunawakilisha sisi wananchi ndani ya wananchi.
Asante.
Tukiwa na wabunge wetu tunaongea lugha moja, tukiwa na spika leo tunaongea lugha moja, tukiwa na mawaziri tunaongea lugha moja, tukiwa na madiwani tunaongea lugha moja, tukiwa na wakulima tunaongea lugha moja, tukiwa na wananchi tunaongea lugha moja, tukiwa na washindi wa jogingi tunaongea lugha moja.
Lakini pia ukiachana hiyo sifa alionayo,
Kwenye wananchi hapo
ukiachana hiyo sifa, ngoja kwanza, wewe, ukiachana hiyo sifa nyingine, huyu ndio mtu pekee ambaye sisi watu wa Mbeya tumesema ni icon kwa sababu anagusa kila sekta. Shule anachangia,
Unakwambieje, unaweza ukatembelea banda letu la Oryx
michezo ndio tuseme, kilimo ndio
tuko pamoja.
pata huduma mbalimbali.
kuzungumza kabisa huko, yaani kila kitu, si miundombinu, nini, mambo yote safi.
Tunakwambieje siku ya leo, siku ya
Alafu kuna kitu kingine kikubwa anakifanya ambacho watu hawajui bwana.
tunauza bidhaa zetu bei ya ofa kabisa.
Huyu hawezi kuzungumza. Huyu bwana kuna kitu kikubwa anakifanya.
Unaweza ukajipatia ule mtungi kwa bei sawa na bora kabisa.
Kuna kitu anachokifanya ni kwamba hana wivu kwenye swala la ujasiriamali, anawafundisha kila lika, wakienda vijana anawafundisha, wakienda wamama anawafundisha.
Banda letu Mapokelewa sana sisi
Nyumba.
tunakwambia tembelea kwenye.
Hamna.